Kama halmashauri ya jiji la Mwanza, kitendo kilichofanywa na mgambo katika eneo la katikati mjini hapa, kitendo cha kukamata mfanyabiashara mdogo mdogo na kumwaga bidhaa zake zile ambazo ni ndizi kwenye gari, kuzitupa kama vile sio chakula, kitendo hicho hakifai kabisa. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tunalaani kitendo hicho. Aidha, hatua tayari zimekwisha chukuliwa na halmashauri ya jiji la Mwanza, ikiwa ni pamoja na kumwondoa katika operation yule mgambo na kumchukulia hatua stahiki za kisheria.
Katika hili ambalo umetolea ufafanuzi, tumeona kumekuwepo na baadhi ya wamachinga ambao wamekuwa na mitaji mikubwa, lakini wamekuwa wakitumia janja ya kutumia hayo matoroli kuweka mzigo mkubwa na kufanya biashara katika maeneo ambayo hapo awali mliyapiga marufuku. Labda una nini cha kuambia wafanyabiashara ambao wamekuwa wakitumia ujanja huu pengine kupunguza mzigo, kuleta mzigo barabarani kijanja kijanja kwa staili kama hiyo?
Wafanyabiashara wetu wa matunda, wa bidhaa za matunda, wamekuwa wakitumia ujanja wa kuweka bidhaa katika matoroli kiasi kwamba anaonekana kama ametoka katika soko la jumla jumla akienda kwenye soko dogo. Lakini hii imekuwa ni tekniki ya wafanyabiashara wetu, na tunaendelea kuambia kwamba njia hiyo tumeifahamu, lakini tunacholaani tu kwa ujumla ni kile kilichofanywa na askari wetu wa mgambo kutupa chakula, ile haikuwa sawa. Na tuendelea kuwaomba wafanyabiashara wetu waendelee kufanya biashara katika maeneo ya masoko, wasipite na matoroli kujaza mizigo barabarani katika maeneo ambayo tayari yamekwisha katazwa kisheria. Hata hivyo, halmashauri ya jiji la Mwanza inaendelea kuwaomba na kuwasihi wafanyabiashara wetu wadogo wadogo waendelee kufanya biashara katika maeneo ambayo yamepangwa kama vile masoko, na kuto kuingia mgogoro na serikali kufanya biashara katika maeneo yetu ya katikati ya mji yaliyokatazwa, ikiwa ni maeneo ya mbele ya taasisi za serikali, mbele ya maduka na barabara za wapita kwa miguu. Tunawasihi sana waendelee kutii sheria, wasifanye kazi bila kufuata utaratibu. Serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda wafanyabiashara na ndio maana imeendelea kujenga na kuimarisha masoko mbalimbali ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo tunawasihi sana waendelee kufanya biashara kwa kufuata sheria.
Kwa majina naitwa Mohamed Dauda, ni mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Mwanza. Kuna jambo limejitokeza leo. Kiukweli mimi kama mwenyekiti wa shirikisho limenitatiza sana, limeniumiza sana. Na huyo mgambo alikuwa ni mtu wa kupiga piga sana watu, lakini nimempigia mheshimiwa mkurugenzi, tukawa tumewasiliana kwamba yule mgambo sasa kamtoa katika operation ile. Kwa hiyo ni kipindi ambacho machinga huwa anapenda elimu, lakini yule mgambo alikuwa hataki elimu na kuwapiga watu bila sababu yoyote. Sasa kamkuta mtu na ndizi zake anafanya biashara, kafika pale kamwagia ndizi wanapoona, lakini kwa kuwa mkurugenzi ni msikivu, tumempigia simu na tumewasiliana, kamuondoa katika operation ile. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana, lakini ninachowaomba sasa wamachinga hawa waende sehemu husika walipopanga serikali, tusitibuane na serikali, tufanye kwa sababu tumepewa vizimba, twende tukafanye kazi kwenye vizimba vyetu.